Jibu.
Jibu.
Jibu kwa mashaka. Karibu mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye kipindi murwa kabisa, kipindi safi cha Jibu kwa Mashaka. Tunakaribisha uweze kufika kuambatana pamoja nasi. Na studioni hapa leo tumebarikiwa kuwa na mwalimu James Emuria kutoka sehemu za Chepareria.
Moses Emuria.
Aha, Moses Emuria.
Asante.
Asante. Karibu kwenye studio.
Nashukuru sana.
Aya, pia tunaye mwanafunzi wetu kijana Yohabo wa Kennedy. Karibu.
Asante sana.
Basi nami ni Julius Kimeli To, mwalimu ambaye pia tunaendesha kipindi pamoja na wapendwa hawa. Na kabla mambo yote twaomba tuweze kuomba. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba wetu, Mungu muumba mbingu, umewadia wakati tena umetupa fursa ili tuweze kujifunza neno lako juu ya hukumu. Tuomba utujuze, Roho yako atutawale kwa kila jambo pamoja na msikilizaji wetu. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Amina.
Amina. Basi mtazamaji, leo tutakuwa na somo nzuri kabisa. Somo ambalo itatufundisha juu ya hukumu. Hukumu na hukumu ni nini? Ndilo swali ambalo tungependa kusema, hukumu ni nini? Hukumu ni uamuzi au kutoa kauli juu ya jambo fulani, na ili mtu aweze kupata haki, kupata kilicho chake kulingana na jinsi alivyo. Moja kwa moja natupeleka katika mahakama ya dunia hii. Hukumu unapozungumzia mwalimu pamoja na mwanafunzi hapa, ni kwamba tunapozungumzia hukumu tunazungumzia sheria pia. Kwa sababu pasipo hukumu, pasipo sheria hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
Hakika.
Na hakuna pasipo sheria, sheria pia bila hukumu haitakamilika. Maanake itakuwa tu hayumi kupitia nini?
Watahukumu kupitia nini? Yeah.
Aha.
Kwa hivyo hukumu moja kwa moja inatuletea wazo la sheria kwamba uamuzi utafanywa kulingana na sheria na mashtaka yatafanywa kulingana na sheria. Kwa hivyo haya haiwezi kutengwa pamoja, yote kwa pamoja, iko pamoja.
Yanakwenda pamoja.
Ama mwalimu, hukumu kwa mtazamo mwingine ni nini?
Asante sana. Kama vile umesema, hivyo ndivyo ilivyo,
Naam. Mhm.
Aha.
ya kwamba hukumu ni uamuzi.
Mhm.
Uamuzi.
Maana katika jamii ya Israeli waliambiwa ya kwamba hivi ndivyo mtakavyofanya hukumu, ikiwa kwamba hii ndio sheria za hukumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa kwamba mtu amefanya kosa la kumpiga mwingine kulingana na sheria sasa ataletwa huyo mtu wafanyie uchunguzi kwamba huyu mtu alifanya kitendo hiki kwa kujua ama pasipo kujua.
Kulingana na sheria hiyo. Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Alafu sasa ndio hukumu iamuliwa pale.
Aha.
Hivyo ndio Mungu alikuwa anawaambia. Na pia kulikuwa na vyumba ambayo vilikuwa vimejengwa karibu 6 za kimbilio.
Vimejengwa nyumba za kimbilio. Aha.
Kama saa hii
Mahakama zetu katika dunia hii na
police post
Aha.
mahakama yapo.
Aha.
mahali imewekwa. Sasa wanasema ya
Aha.
Kama hapa Kisumu kuna mahakama
kwamba
Aha.
makuu.
ukipatikana na kosa na ujue tu ya kwamba hii kosa raia wakigundua
Nimefanya. Naam.
Aha.
mimi nitamalizwa kule nje.
Ndio.
Aha.
Wanasema ya kwamba unakimbia mbio mpaka katika ile nyumba ya makimbilio.
Naam.
Katika kitabu cha Hesabu 35, 36 inaendelea.
35 mstari wa 6. Aha. Na pia Yoshua anaambiwa mambo haya.
Na Yoshua pia anaambiwa ya kwamba unakimbilia pale ili
Aha. Hebu msoma mwanafunzi anapoendelea kuelezea, hebu fungua ile fungu ili kwamba mtu aseme kwamba labda tunaona mahakama hapa ilianzishwa na serikali.
Aha. Aha.
Ieleweke mahakama ilianzishwa na Mungu wakati wa pia Musa.
Kitabu kitabu ni
Aha. Haya, mwalimu endelea anapoendelea kusoma.
kitabu ni
Mweleze kitabu.
Hesabu, kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 6 na uende mstari wa 11.
Hesabu.
Asante.
Mhm.
Wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa ya kwamba mtu ukifanya kupatikana umefanya kosa na unaona kwamba watu wanaweza kunimaliza mimi hapa ama umesingiziwa,
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
fanya bidii, kimbia mguu wako ukusaidia mpaka wapi?
Mhm. Mpaka police station.
Mpaka police station. Hukumu mpaka saa hii.
Ambayo mpaka leo hivyo ndivyo ilivyo. Mtu akipatikana ameiba ama amefanya jambo ambalo watu wanataka kumuua, askari akiwepo haruhusiwi hata ruhusu auawe.
Yeah.
Atafanya kila juhudi akisha amefikishwa polisi, wamchunguze maneno, astakiwe
Waenda wachunguze hiyo maneno kwanza.
Aha.
kulingana na sheria,
Yeah.
Aha.
alafu apelekwe hukumuni.
Aha.
Hukumu iamuliwe kama alikuwa na hatia.
Kesi yake iamuliwe kwamba ni kufungwa ama atafunguliwa ama kuna fine.
Aha.
Hiyo ni ulimwengu vile inavyoamua.
Mhm. Kwa hivyo hukumu ni nzuri.
Hukumu ni nzuri.
Hukumu, kuna sehemu ambayo hukumu ni nzuri kwa sababu inakufanya wewe kuonekana kama hukuwa na haki, hukuwa na makosa, unahesabiwa kwamba una nini? Una haki.
Una haki.
Yeah.
Aha.
Hebu soma pale
Wacha asome hiyo andiko.
Hesabu ngapi ilikuwa? 31,
35.
35
35.
Yeah.
mstari wa 6.
35 mstari wa 6 inasema, na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio
Yeah.
Mhm.
mtakayoweka kwa ajili ya mwenye Kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi.
Ndio vile nilikuwa nimejaribu kuelezea sheria ambazo Mungu alikuwa amewapatia jamii ya Israeli ili kuhukumu yule anayepatikana na kosa.
Naam.
Wanakimbilia pale. Nafikiri tulikuwa tumemaliza kuelezea hilo jambo.
Naam. Naam.
Labda sasa
Kama ndugu yetu ana hukumu ile imetajwa mara 600 katika Biblia. Mara 6 ama zaidi, 600 na zaidi. Na
Hakika katika hali hiyo nimeweza kupokea kwamba hukumu basi hii ni kama sheria pia. Na basi ningependa pengine kuuliza swali lingine baada ya kunifafanulia hukumu huu. Pengine niulize, je, ni nani huyu ambaye anahukumiwa sasa? Je, ni nani anahukumiwa sasa? Katika Biblia inajua kwamba mhalifu ndiye anahukumiwa. Lakini katika masuala ya Biblia pengine muweze kunifahamisha zaidi. Je, ni nani anahukumiwa sasa?
Kwa hivyo mwalimu, nafikiri mwanafunzi angetaka kujua hukumu, maana yake ameelewa kwamba ni kutoa uamuzi ili mtu aweze kupata haki. Na lakini hata hivyo kuna aina za hukumu. Manake tukienda tu hukumu, kuna hukumu ya kufanya mtu kuonekana hana hatia. Na kuna hukumu ya ghadhabu.
Ya ghadhabu.
Aha. Lakini swali lake liko kwamba ni nani huyu anastahili kuhukumiwa?
Ni nani anastahili kuhukumiwa?
Ehe.
Kulingana na hukumu ambayo imeandikwa ndani ya Biblia ya Mungu sasa.
Naam, naam.
Aha.
Unapoendelea kujibu ningependa kujuzu mtazamaji ya kwamba aelewe kwamba hukumu uko aina mbili. Kuna hukumu ya ghadhabu na kuna hukumu ya uhuru ya kusema kwamba hauna hatia.
Ya uhuru. Ya.
Kwa hivyo hukumu ni habari njema.
Aha.
Umehukumiwa kwamba wewe ni uhuru.
Aha.
Uko huru, haukufanya kosa.
Uko huru. Ya.
Na hata mpaka mahakama ya leo unapoenda haimaanishi umehukumiwa. Na ndio maana wengi husema kwamba you are not guilty until proved what? Guilty. Kwamba hauna hatia mpaka itakapodhihirika kwamba una nini?
Una
Una hatia.
Una hatia.
hatia.
Aha.
Kwa hivyo mahakama makusudi yake ni kukusaidia kuonekana kwamba huna hatia na kuweza kukuweka huru. Au ikuhukumu kwamba una hatia ya kujibu na hukumiwe kulingana na sheria inavyodai.
Ya.
Kwamba kama ni kifo unapewa nini?
Kifo.
Kifo. Kama ni kufungwa unafanya nini? Unafungwa.
Asante.
Kwa hivyo kuna hukumu ya ghadhabu na kuna hukumu ya kuweza kukuweka huru.
Kuweka huru.
Katika kuongezea jambo hilo ili tuweze kujibu swali ambalo aliweza kuulizia, Biblia imezungumzia habari ya hukumu.
Aha.
Hukumu ya ghadhabu. Kwa sababu tumesema ya kwamba kuna hukumu ngapi? Mbili.
Mbili.
Kuna hukumu ya ghadhabu na kuna hukumu ya uhuru. Utahukumiwa kuwa uhuru, utahukumiwa kwamba umepatikana na kosa, sasa wewe unaangamia. Katika kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake ni wa 19. Kuna hukumu ambayo imetolewa hapo kwa sababu ya watu kupatikana na hatia fulani. Hatia ambayo watu wamepatikana nayo. Alafu kuna sasa ile nyingine ambayo tutaiangalia.
Tutanga. Naam.
Yeah. Inasemaje?
3:19 Yohana inasema hivi, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ndio.
Umeona sasa? Katika hukumu wanasema ya kwamba Yesu anasema hivi, hii ndiyo hukumu.
Hukumu. Naam.
Aha.
Ni nini hiyo?
Ni hukumu.
Nuru imekuja na watu wakakataa nuru, wakapenda giza kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu.
Nuru wakapenda giza. Aha.
Umeona sasa?
Naam.
Kwa hivyo hao watu wanapatikana na hatia kwamba walikataa nuru. Sasa wanapata kuhukumiwa hukumu ya ghadhabu.
Ya ghadhabu. Na mwalimu, tuongeze uzito vizuri sana
Umeona sasa mwalimu? Yeah.
Aha.
unapoendelea. Msomaji atusomee, mwanafunzi atusomee kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza. Itaelezea vizuri sana tena kuongezea kwa ile ambayo unasema.
Asante.
Yeah, kwamba kumbe mtu anapokataa Yesu anatazamia hukumu ya ghadhabu.
Tena ya kutisha.
Tena si ya kuishi tena milele na ya kuangamia milele na milele.
Ya kukumaliza kabisa. Yeah.
Lakini yule anayengojea tutapia kuangalia hukumu ambayo ni nzuri.
Yeah.
Aha.
Rumi 8 mstari wa kwanza inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru
Mstari wa kwanza.
Aha.
mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Aha.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Aha. Aha.
Asante sana mwalimu.
Naam.
Katika fungu hili na fungu ile imekuja mafungu mawili. Fungu ile la kwanza limezungumzia kuhusu ya kwamba hii ndiyo hukumu. So anapozungumzia hii ndiyo hukumu, anazungumzia hukumu ya wale walio na hatia kwa sababu walikataa nuru
Aha.
Nuru ambaye ni Yesu.
ambaye ni Yesu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana, nuru kwa mtazamaji.
8:12.
Hebu sikiliza hiyo nuru. Nuru ni 8:12.
Mhm. Yes. 12.
Unajua inaweza kuwa wewe umejua kwa sababu wewe ni mchungaji.
Mhm.
Lakini kuna watu wanatazama kipindi hiki wakiwa kule mashinani, manyumbani mwao, ambaye hawajawahi labda kwenda kanisani. Mtu ameenda siku tu ya leo kwa jirani kwenda kuomba chumvi kwa sababu anapenda na jirani yake, lakini akakutana na mafundisho haya. Anatamani pia kujua nuru ni nani ambaye watu walikataa ndipo wakahukumiwa.
12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Yeah. Ndio. Amina.
Mhm.
Amen.
Mtazamaji, Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo hukumu
Mhm.
Naam.
Mhm.
ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni
Mhm.
Mhm.
na watu wakakataa kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu, na nuru ni Yesu
Mhm. Mhm.
Ni Yesu Kristo.
Kristo.
Amen.
Ukiwa na Yesu Kristo unakuwa na nuru ya kutosha na unakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Hiyo ni point number 1, hukumu ya kwanza ya adhabu.
Amen. Mhm. Mhm.
Hukumu ya pili ni ile ambayo mwalimu ulitaka kusoma, ambaye anasema ya kwamba wale ambao, hebu turejelea ile andiko la Rumi
Mhm. Kitabu cha Warumi 8.
8:1 andiko inasema hivi: sasa
8:1. Yeah.
Mm.
basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Yeah.
Mhm.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru
Mhm.
Yeah, asante.
mbali.
Mbali na ile sheria ya hukumu.
Mhm.
Naam.
Biblia inasema ya kwamba katika fungu hili hakuna hukumu
Ah, mhm. Mhm.
Mhm.
ya adhabu
Mhm.
Aha.
kwa wale ambaye wako katika nani? Katika Kristo.
Katika Kristo
Kristo. Aha.
Wale ambaye walikubali nuru.
Nuru. Ama.
hawakuna hukumu ya ghadhabu.
Hakuna hawana hukumu ya adhabu.
Amen. Amen.
Si kwamba hawataenda hukumuni,
Aha.
Watakuwa ndio hukumu, watapita hukumuni.
lakini hukumu, lakini si kwamba watapata ghadhabu.
Aha. Mhm.
Hakuna adhabu.
Ehe.
Aha.
Kwa hivyo
Watahukumiwa kuwa huru.
yule ambaye amekubali Yesu Kristo
Mhm.
Yeah.
ana raha, hata kama hukumu inaitwa leo, hana wasiwasi,
Yeah. Ya anaenda, hakuna kitu kinamzuia
Mhm.
kwa sababu tayari anajua kwamba yeye yuko ndani ya nani, dhambi zake zilisamehewa.
yeye. Yaani anaenda kutestiwa kwamba una kasoro ama una kasoro.
Ya, anaenda tayari nikwambia hauna kasoro,
Aha.
Yeah.
hana woga. Manake mwalimu, wakati mwingi na msomaji, mtazamaji, ni kwamba wakati mwingi tunaogopa hukumu sana.
Mhm.
Nilikuwa nikiogopa hukumu, nikisikia hukumu nasema hai, huyu Mungu kwa sasa atanifunga, sasa mimi ni mwenye dhambi.
Yeah.
Lakini hukumu, kuna habari njema ukiwa umemwamini Yesu ya kwamba utakapomwamini, ukiingia hukumuni huna wasiwasi. Unapoenda kotini kama hujafanya kosa, huna wasiwasi.
Unakuwa na wasiwasi ya nini?
Ya nini?
Yeah.
Mhm.
Aliye na wasiwasi ni yule amefanya nini? Amefanya dhambi. Kwa hivyo atakapokuwa pale ana wasiwasi kwa sababu anajua kwamba mimi sikungama.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo ana wasiwasi ya kwamba mimi nitafungwa. Lakini Mkristo ambaye amemkubali Yesu Kristo, hukumu ni habari njema.
Yeah.
Aha.
Na ndio maana nikawa nashangaa, nilikuwa nikisoma nikiwa na wasiwasi sana juu ya hukumu. Lakini nilipojua jambo hili, hebu nisomee kitabu cha Zaburi mwalimu.
Mhm.
Nilipokuwa nikisoma juu ya Daudi, Daudi anakaribisha hukumu. Akawa ananishangaa, inakuwaje
Mhm.
Kwa nini anaitisha?
mtu anaitisha hukumu, anamwambia Mungu ni hukumu,
Na sisi wengine tunaogopa.
Ah.
na sisi wengine tunafanya nini?
Mpaka tunawaambia watu usihukumu mtu.
Usihukumu mtu.
Hata Biblia imesema ya kwamba usihukumu mtu
Usihukumu.
Mhm.
usije ukahukumiwa.
Aha.
Zaburi ngapi?
Zaburi 7 mstari wake ni wa 8.
7 mstari wake ni wa 8. Zaburi inasema hivi.
Mhm. Mhm. Atasoma hata kuanzia 6 alafu tuende 8 pia.
6 inasema, Bwana uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu.
Yeah. Bwana. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Ndio.
Kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale.
Ehe. Naam.
Bwana
Mhm.
atawaamua mataifa. Bwana unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yangu.
Hiyo mstari wa 8 sasa. Mstari wa 8, rudia mstari wa 8 vizuri.
Naye mstari wa 8 nasema hivi, Bwana atawaamua mataifa.
Mhm. Mhm.
Bwana unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yangu, sawa sawa na unyoofu nilio nao.
Ndio. Daudi anasema Bwana unihukumu.
Yaogopi hukumu.
Haogopi hukumu.
Lakini wengi wanaogopa hukumu.
Watu mpaka na sasa, mpaka tunavyozungumza hivi mwalimu, wana wasiwasi. Hata nafikiri mwanafunzi wetu alikuwa anashangaa hukumu hii bana, nani anaweza kuepukana na hukumu?
Nilikuwa na ni nani
Ni nani?
Ni nani anaweza kuepukana na hukumu?
huyu? Hakika.
Lakini utaona kwamba Daudi anakaribisha hukumu kwa sababu hukumu itamweka huru kulingana na vile alivyomwamini Kristo.
Kristo.
Mm.
Yaani kwa ufupi hivi mwalimu, ni kwamba Daudi anataka Mungu afanye maamuzi juu yake, kwa sababu yeye ndiye anaweza kuona mpaka ndani ya viungo vyake.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Anaweza kuona mpaka ndani ya mawazo yake.
Mhm.
Unajua uwezi ukaona mawazo ya mtu.
Naam, naam, naam.
Ukitaka kuona mawazo ya mtu utaona kwa vitendo.
Naam.
Lakini kile anachowaza ndani yake kabla hajaanza vitendo
Kabisa kabisa. Aha.
Mhm.
huwezi ukajua. Lakini Mungu anajua mpaka ndani ya mawazo yako, mpaka mipango zako zote.
Mpaka mipango yako ya maishani.
Kwa hivyo Daudi akakaribisha Mungu
Aligundua hukumu ya Mungu ni ya kusaidia.
Ni haki.
Ni ya haki na ni ya kukusaidia.
Mungu anaweza kufanya haki.
Anafanya haki.
Anafanya haki katika hukumu wake.
Na pia mwalimu pamoja na mtazamaji ni kwamba huyu Mungu hatafuti kuhukumu kifo. Mungu anatafuta hukumu upitie apate kukusaidia upate uzima wa milele.
Amen.
Hiyo ndio hukumu yake, ni kukutafuta wewe upate uzima, si kutafuta makosa kukuua.
Yeah. Yeah.
Anatafuta kukuokoa. Sijui mwanafunzi wetu.
Hivyo, hakika mwalimu, hapo hakika nimeweza kupata jambo murwa kabisa. Na ningependa kuambia watazamaji pia mimi kule awali nilikuwa na hali kama hiyo na nilikuwa na wasiwasi zaidi. Lakini ningependa kushukuru sana kwa sababu ya leo nimeweza kuelimishwa na nimeweza kuelimika kiroho ya kwamba yanipasa kuweza kuingia katika hukumu hii na kuweza kuwa imara.
Asante. Yeah.
Katika sehemu hiyo ya hukumu, katika sehemu ya hukumu, Biblia inasema ya kwamba kila mtu atafanya namna gani atahukumiwa.
Naam. Na tulikuwa nafikiri mwalimu, hiyo sehemu nafikiri tutakuja tuingie naye kwa sababu ya muda.
Yeah.
Tunataka kwenda pumzikoni kidogo. Nafikiri kuna swali ile ambalo litakuja, je, mwanafunzi atakuwa nayo. Kwa hivyo mtazamaji, tunashukuru sana unapozidi kuwa pamoja nasi katika fundisho hili la hukumu. Usiondoke tunapoenda pumzikoni kupata kope la maji, kisha tarejea tena kuendelea na maswali ya mwanafunzi wetu. Mungu akubariki, kaa nasi, usiondoke.
Amen.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tumekuwa kwenye kipindi cha Jibu kwa Mashaka na tumekuwa tukijadili juu ya hukumu. Hukumu ni nini? Tumetambua ya kwamba hukumu ni uamuzi unaotolewa ili uweze kupewa haki, na tukagundua ya kwamba hukumu kuna aina mbili, ya kwamba kuna hukumu ya adhabu na kuna hukumu ya kukuweka huru kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo hukumu hii ambayo Mungu analeta ni ya kuweza kukuweka huru kwa sababu ulimkubali Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeyote ambaye amemwamini yeye, hukumu ya adhabu haipo juu yake. Kwa hivyo na walimu tumekuwa pamoja nao hapa na tulifika kilele kwamba ni nani anastahili hukumu.
Ndio.
Wanafunzi walikuwa wameuliza swali, ni nani anastahili kuingia hukumuni?
Kabisa kabisa mwalimu, pale pale.
Na ndio mahali hapo tulikuwa tunahitaji.
Swali hilo
Yaani nani atahukumiwa?
Asante. Nani atahukumiwa?
fafanuzi zaidi pale.
Aha. Kwa hivyo mwalimu, ni nani huyu atakayehukumiwa?
Asante sana mwalimu.
Naam.
Wacha tuangalie ndani ya Biblia. Mtazamaji, hata wewe naye unaweza kuwa na swali kama hili kwamba ni nani atahukumiwa?
Naam. Aha.
Eh?
Naam.
Wale waliomwamini Yesu Kristo watahukumiwa. Mimi nimemwamini Yesu nitahukumiwa?
Nitahukumiwa.
Ndio swali hilo.
Ndio hilo.
Je, ni nani atahukumiwa?
Naam, naam kabisa. Ni nani huyu
Wacha tuulize.
Na wende kama mwalimu pia kuna Mkristo anayedhani ya kwamba hataenda hukumuni.
Yeah.
Ataenda hukumuni. Ya kwamba yeye
Je, ni nani huyu ataenda hukumuni?
Na labda hataenda.
Na labda hataenda.
Wacha tuangalie ndani ya Biblia.
Haya.
Okay, ndani ya kitabu cha Wakorintho, Paulo anaandika katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10.
Naam. Aha. Haya.
Kuna jambo ambalo anazungumzia pale.
5:10 inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Naam.
Kidogo mwalimu, hebu rejelea hapo vizuri sana, maana nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ndio.
Biblia inasemaje? Na kuna mwingine hapa ameiba, kuna mwingine hapa ameua.
Imesema hivi.
Biblia inasemaje?
Inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Asante. Biblia inasema hivi mtazamaji, ya kwamba imetupasa sisi zote, mimi Moses Emuria na kijana Yohabu anapoendelea kuuliza maswali, na Pastor Julius To Kimeli, sisi
Kaka Yoab Mwakenedi. Aha, kabisa. Ehe, ehe.
So wote
zote pamoja na
Sote.
sote sisi sote
watazamaji zote tutadhihirishwa mbele ya kile kiti cha enzi.
kiti cha enzi.
Kudhihirishwa maana yake nini? Kuwekwa wazi.
Wazi.
Yaani kila mtu atawekwa wazi katika kiti cha hukumu, ili kila mmoja aweze kupokea kulingana na yale aliyoyafanya.
Kiti cha hukumu aliyatenda.
Wewe ulifanya nini?
Naam.
Mimi nilifanya nini? Mimi nilitenda nini? Na niliamua nini?
Nini?
Sasa pale kwenye hukumu, yale maneno yako uliyoyafanya, maamuzi
Naam.
Aha.
yako katika maisha yako duniani mote tulipokuwa ukiishi, yataamuliwa pale
Aha.
Pale pale pale.
pale pale.
Aha.
Naam.
Si kwamba tutasafiri hapa kwa miguu yetu mpaka mbinguni.
Aha.
Mwalimu, nashukuru sana kwa hilo jambo. Hebu malizia, alafu kuna jambo hapo. Kuna mwingine huwa anasema anangojea kama karibu hukumu ianze
Aha.
Eh.
Abadilike.
Aanze kubadilika.
Eh.
Aanze kubadilika. Kuna mwingine anasema ya kwamba hukumu itakuja wakati Yesu anakuja.
Eh.
Kwamba Yesu akikuja sasa hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Kuna Yesu atakaa mahali aanze kuita watu moja moja,
Imekuja.
Moja moja.
Eh.
moja moja kuja.
Ati anakuhukumu ukiwa moja
Alafu tunakwenda mbele yake.
Alafu
moja.
Amesahau ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu atakayemuona Mungu kwa macho na akaishi.
Eh.
mwenye dhambi hawezi kumuona akaishi.
Hawezi kumuona.
Eh.
Mwalimu, endelea pale sasa. Kwamba sisi sote
Sasa katika Biblia sisi zote, Biblia inasema ya kwamba sisi zote
Eh. Mhm.
ndio
Mhm.
tutadhihirishwa
Mhm.
mbele, naam,
mbele pale.
Aha.
Watakatifu watadhihirishwa, waovu watadhihirishwa.
ishwa watadhihirishwa.
Kwa hivyo kila mmoja matendo yake yatapitia katika hukumu. Hivi imeandikwa namna hii, wanaangalia jina la kila mmoja na matendo yake, jina la kila mmoja na matendo yake, la mtakatifu na la muovu.
Mm. Aha.
Kila mmoja anapitiwa maneno yake pale.
Kwa hivyo mwalimu, unataka kusema kwamba kuna vitabu?
Ehe.
Kuna vitabu,
Yeah, kwa sababu majina yatakuwa wapi?
Ehe. Mhm.
majina yatakuwa kwenye vitabu.
Naam.
Mm.
Katika kitabu cha Ufunuo, si tusome hiyo, maana ni nzuri sana.
Aya, isome hivyo kwa sababu huenda ikawa mtu atasema kwani dhambi zangu zilikuwa upande gani?
Ilikuwa imeandikwa wapi?
Malaika wa Mungu wanachukua, walio pamoja nasi wanachukua ripoti ya kila mmoja wetu.
Mhm.
Yaani kila mmoja ana malaika anayechukua ripoti yake
Mhm.
Tena kwa uaminifu.
Aha.
kwa uaminifu.
Ehe.
Naam.
Ukitubu, hiyo ripoti inahamishwa kutoka katika kitabu cha hukumu, inaenda katika kitabu, jina lako linaenda katika kitabu cha uzima
Ya kwamba
Naam.
ya kwamba umetubu.
umetubu na wewe ni mkamilifu.
So inakwenda kitabu cha Ufunuo
Soma 20.
Ufunuo
20 mstari wake ni wa 13 mpaka 15. Inasemaje?
Naam.
13 inasema hivi: bahari
Kidogo, anza na 12, 12, 12,
11, anza 11.
inaanzia 12.
12 ya.
12 ikianzia pale inasema kwamba nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Ndio. Kuna vitabu vikafunguliwa.
Mhm.
Vikafunguliwa.
Vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima,
Halafu Yeah.
Aha.
na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Asante.
Naam.
Kidogo tu.
Naam.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba katika njozi ya Yohana, katika maono ya Yohana, ameona Mungu akihukumu, ameketi sasa hivi ili aweze kutoa hukumu.
Aha. Mhm.
Unajua jinsi tunavyofanya hukumu ni mfano ya Mungu wetu jinsi anavyofanya hukumu.
Naam.
Mm.
Ukiangalia yule hakimu, kichwani mwake huwa anakuwa na nini nyeupe,
Anakuwa na vazi
Ile kofia ile.
ikimaanisha yeye anahukumu kwa haki.
kofia fulani. Mhm.
Hiyo inamaanisha namna hiyo. Na Mungu wetu pia, ukisoma katika kitabu ni cha Danieli 7 mstari wake ni wa 13.
Mhm.
Ukiendelea pale.
Ukiendelea, anasema ya kwamba huyo mzee wa siku kichwa chake ni cheupe wakati anapohukumu, na katika kiti chake cha hukumu kuna moto inafanya namna gani?
Mhm.
Unapita.
Inapita, ikimaanisha anafanya hukumu juu ya kila mmoja.
Mhm.
Unaona sasa vile Biblia inaeleza. Kwa hivyo anasema ya kwamba vitabu vikafunguliwa.
Viko. Kwa hivyo mwalimu, vitabu viko na majina, kila mtu matendo yake yameandikwa
Mhm. Aha.
Hakuna jina la mtu litakosa kwa vitabu.
kwa vitabu vile.
Ah.
Kuna kitabu cha kumbukumbu utapatikana ya hukumu
Ukikosa katika kitabu cha uzima, uko kwa ya hukumu.
Ah.
Ukikosa kwa ya hukumu,
Ah.
ya uzima.
uko kwa ya uzima. Ni hivyo tu.
Aha.
Alafu kuna ya matendo, kitabu cha kumbukumbu ile ya matendo.
Ya kumbukumbu, ya matendo.
Kwa hivyo mwalimu, unasema kwamba sasa hukumu hii imeanza lini?
Mm.
Ili kwamba mwanafunzi apate kuelewa hii hukumu ilianza lini, kwa sababu inaonekana watu wanangojea hukumu, kwa sababu kuna hukumu ambayo unasema kwenye kitabu cha Danieli.
Mm. Yeah. Unaendelea, umeanza. Aha. Mhm.
Naam.
Ile 7 mstari wake wa 10
Ya 10 na mpaka 13.
Mm.
mpaka 13.
Naam.
Mhm.
Anasema ya kwamba nikaona maelfu wakipita mbele yake na vitabu vikafunguliwa na watu wakahukumiwa katika maneno yale ambayo yalikuwa yamefanya namna gani?
Naam.
Yameandikwa pale.
Kwa hivyo hukumu inaendelea.
Hukumu inaendelea.
Inaendelea hivi sasa.
Sasa hivi inaendelea hukumu.
Hukumu inaendelea.
Aha.
Hukumu, unajua watu wengi wanaelewa ya kwamba hukumu ni kuua,
Mm.
Oh,
ni kinyongo.
Naam.
So wanaposikia namna hii wanaona kwamba oh, kumbe watu wameanza kunyongwa sasa.
Eh. Eh.
Mm.
Haimaanishi namna hiyo.
Eh.
Hukumu kwanza Biblia inasema ya kwamba hukumu ni uamuzi ambaye Mungu atafanya dhidi yako, juu yako. Yaani uchunguzi.
Mhm.
Wanakufanyia wewe uchunguzi
Uchunguzi.
Mhm.
kutokana na yale maneno ambayo yameandikwa kwenye vitabu
Kwa vitabu vingine wanasema ni hukumu ya upelelezi.
ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi ambaye Petro anazungumzia. Petro wa kwanza 4 mstari wake ni wa 17.
Naam.
Anasema hukumu imeshaanza.
Imeshaanza katika
Kulingana na wakati wa Petro, Petro anapoandika namna hii, hebu nisome hii andiko.
yeah.
Petro ana kalamu inapoanguka chini namna hii kwa wakati wa Petro, Petro anasema ya kwamba hukumu imefanya namna gani? Inaanza.
Imeshaanza.
Mhm.
Unaona hiyo?
Mhm. Waraka wa
Imeanzia nyumba
Tena inaanza katika nyumba ya Mungu.
kwanza wa Petro
Mungu anaanza kuchunguza wale ambao wanaishi ndani ya nyumba yake.
ya Mungu.
Waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake ni wa 17.
4:17 inasema hivi: kwa maana wakati umefika
Yeah. Yeah.
Naam.
wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Mm. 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 Yeah.
Anasema ya kwamba hukumu umefanya, wakati wa hukumu umefanya maana gani?
Umeanza.
Umefika.
Naam.
Ili hukumu kufanya maana gani? Kuanza.
Aha.
Na inaanza wapi? Katika nyumba ya Mungu.
Katika nyumba. Aha.
Wale ambao wako katika nyumba ya Mungu, Mungu anataka kuwapima.
Mhm.
Maana si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu.
Aha. Aha. Naam.
Hawa tu ndio watakamilika kuingia wapi? Katika ufalme huo.
Pale. Kwa hivyo asante mwalimu, umetudhihirisha kwamba yule anayeingia hukumuni, sisi wote tutaenda hukumuni.
Tutaenda hukumuni.
Na kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake.
Yeah.
Aha.
Kama ulitenda mema, unapewa, utalipwa mema.
Utalipwa. Usilalamike.
Tena una furaha sana kwa sababu yeah.
Hiyo ndio matokeo yako.
Alafu kuna yule aliyetenda mabaya anangojea hukumu mabaya, yule ametenda mabaya anangojea hukumu ya ghadhabu
Mazuri.
Aha.
ya kifo cha milele.
Ndio.
Aha.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo na lakini sasa kuna nani mstaki wetu?
Mhm.
Sasa pale kotini lazima kuwe mtu atakustaki. Nani ndio mstaki huyu anayetustaki mbele za Mungu usiku na mchana? Kwa sababu
Aha, hakika. Aha.
Mstaki.
prosecutor, yeah, yule kiongozi wa mashtaka ni nani anayetustaki?
Mwenye kustaki, kwa sababu Kristo ndiye anahukumu.
Kristo ndiye anahukumu.
Alafu mstaki ni nani?
Kuna mstaki.
So hata tuweze kuangalia mstaki.
Hebu
Si ni sawa?
Naam.
Mwenye anastaki, mwenye anastaki ama mwenye analalamika kwamba mimi bwana sikufanyiwa vyema bwana.
Analalamika, anadai sisi. Naam.
Huyu jamaa alinidhulumu mimi.
Kwamba Mungu huyu unampatia uzima wa milele bila akibali. Alikuwa ni mwenye dhambi.
Hakika.
Da.
Aha.
Nani? Hebu
Okay, so wacha tuangalie ndani ya Biblia. Mstaki, mwenye anastaki. Hebu tusome katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 15.
Naam.
12 mstari wake ni wa 15 inasemaje?
Mhubiri.
Basi mtazamaji, tunaendelea kuangalia juu ya haya mashtaka yapo, na kuna mtu anatustaki usiku na mchana mbele za Mungu kwamba huyu astahili kwenda mbinguni, huyu hafai kwenda mbinguni, huyu alitenda hili wakati alipokuwa kabla hajakuamini Yesu Kristo. Lakini tungependa kufahamu ya kwamba kuna tumaini kwa yule ambaye amemkubali Yesu Kristo, kwamba unapomkubali hii hukumu utaogopa. Hebu tusomee pale mwalimu.
Mhubiri
Nimesoma Mhubiri 12:13.
12:14.
13 inasema ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Oh, asante sana. Katika fungu hili mtazamaji, Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo jumla. Jumla ya maneno yote, jumla ya anza zote ni kwamba mche Mungu na wewe ushike nini?
Amri zake.
Amri. Maana kwa jumla ndiye impasayo nani? Impasayo mtu. Mstaki wetu kuna katika Biblia katika kitabu cha Ufunuo pale 12 mstari wake ni wa 12 na kuendelea.
Wa 9, 10 kuendelea.
Anasema ya kwamba kuna yule ambaye anatustaki.
Naam.
Ni nani? Ni shetani. Yeye ndiye anastaki, anasema ya kwamba huyu hakufanya vyema. Anastaki, huyu hakufanya vyema. Ameenda kinyume cha sheria yako. Ameenda kinyume cha sheria yako. Hata wakati fulani aliweza kumstaki nani? Musa.
Aha.
Lakini katika wakati ule wa mahakama sasa, Mungu atahukumu kutokana na hii. Anakupima na hii.
Ndio.
Unaona sasa? Ijapo kwa shetani, Mungu atumii shetani kamba kuja unistakie mtu alafu ndio nianze kufanya kweli ni ukweli ama sio ukweli.
Sheria ya Mungu.
Mungu anapima wewe na Injili. Sawa sawa. Anakupima wewe kwamba ulienda sawa na Injili ama hukuenda sawa na Injili.
Naam.
Ukitaka kufahamu vizuri sana, unasoma kitabu cha Warumi 2 mstari wake ni wa 16. Hebu isome hiyo kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji.
Warumi 2:16.
Basi tu naam.
Warumi 2:16 inasema hivi:
Yeah.
Naam.
katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Yeah. Amina. Biblia inasema ya kwamba katika siku ile Mungu atakapohukumu siri za wanadamu sawa sawa na nini? Sawa sawa na Injili. Yeah, hivyo ndio Biblia inaeleza.
Kwa hivyo mwalimu, tunataka kusema kwamba Mungu anapohukumu, yeye anahukumu kwa ajili ya kukusaidia.
Yaani
Aha.
Hukumu yake kama umemkubali ni kuweza kukuvindicate ama kukupatia ruhusa kwamba wewe ulipata kuhesabiwa haki kwa neema.
Ndio.
Mhm.
Lakini yule anayekataa ni kwamba kwa sababu ya kukataa kuasi sheria, sheria inamhukumu kwamba wewe unastahili kufa.
Inamhukumu. Wewe ulifunja.
Wewe ulikataa,
Yaani sheria inalalamika kwamba mimi si kufuatwa kama vile ilikuwa inafaa.
kwa hivyo lazima ikuue.
Lazima sasa ikuue.
Si Mungu anakuua, lakini wewe unakufa kwa sababu uliasi ama ulikataa neema ya Mungu, haki inayopatikana kwa Yesu Kristo.
Ambaye alikuwa amekuwekewa kwa hii muda yote.
Kwa hiyo muda yote,
Hata kama Mungu angekuvumilia wewe milele, ungeendelea kuwa muovu milele.
naam, ungekuwa kuwa muovu milele.
Yeah.
Kwa hivyo Na jambo mwalimu, kwa dakika moja ili tuweze kumalizia malizia kwa sababu kipindi.
Kuna jambo ambayo mwanafunzi alikuwa amezungumzia saa ile ambaye naomba aweze kunikumbusha.
Naam.
Swali ambaye alikuwa amezungumzia ya mwisho.
Pengine kwa hali hii sadakta, katika wakati huu ningependa kuuliza, pengine nitawezaje kuuepuka hukumu huu, nitawezaje kuuepuka sasa? Maanake sasa nimeweza kupata kwamba hukumu huu ni swala nyeti sana.
Kila mmoja ataingia.
Kila mmoja ataingia katika hukumu huu.
Ndio swali,
Nitawezaje kuepuka
Ndio swali lake.
atawezaje sasa kuepuka?
hukumu?
Kwa hivyo tumeelewa kwamba kuna hukumu mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Tutaepuka hukumu kwa njia hii. Kitabu cha Warumi 8. Unapomkubali Yesu Kristo, yeye ndugu yangu utakuwa umeepukana hukumu ya ghadhabu.
Yeah.
Sisi wote tunaenda hukumuni, lakini ndugu angependa kujiepusha na hukumu ya ghadhabu.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu hukumu ile ya Yesu Kristo ambaye yeye amekubali, hukumu ya ghadhabu haiko juu yako.
Yeah.
Bali hukumu unayopitia ni ya kuhakikisha kwamba wewe huna hatia, umemkubali.
Asante.
Kwa hivyo sijui ungetaka uende gani?
Rumi na
Mtazamaji wangu, sijui ungependa kwenda hukumu gani? Mwalimu, tuweze kumalizia sehemu hiyo.
Nilikuwa nataka niseme namna hii.
Naam.
Hii njia tu mwafaka ambayo mtu anaweza kuepuka hukumu, maana hukumu ambayo inatisha sasa mbele yetu ni ile ya ghadhabu.
Ah.
Hii ya kupitia kwa hukumu na Kristo anakutangaza wewe ni mwana wangu. Si unaona hiyo ni raha tu.
Ni raha. Ni raha.
Yaani tunafurahi sana.
Eh.
Lakini ile ya kutisha, ile ya kifo cha milele, hiyo ndio hatari sana.
Naam.
Biblia inasema katika kitabu ni cha ya Injili Marko 16 msitari wake na wa 16. Anasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yeah. Ndio.
Ataokoka katika hiyo hukumu ya ghadhabu.
Atakuwa hukumu ya ghadhabu. Naam.
Asiyeamini kuhukumiwa hukumu ya ghadhabu.
Mimi amekwisha kuhukumiwa. Naam, ya ghadhabu.
So watu wanaokataa kubatizwa
Aha.
Naam.
katika ubatizo aliobatizwa Yesu
Naam.
Aha.
wanatarajia hukumu ya ghadhabu.
Na waliomkubali Yesu wanapata kuweza kuhesabiwa haki.
Amina.
Aha.
Ndugu mpendwa mtazamaji, pote ulipo, hukumu ya Mungu ni ya haki na kweli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 2 inasema kwamba hukumu ya Mungu ni ya haki na kweli.
Yeah.
Hakuna ufisadi, hakuna upendeleo. Mungu atakulipa sawasawa na matendo yako. Kuna habari njema mtazamaji pote ulipo ya kwamba hukumu ambayo Mungu anatuwekea si ya kutuhukumu ghadhabu, ni ya kukufanya wewe kuelewa ya kwamba umepokea haki kwa njia ya Yesu Kristo. Na siku hiyo ya mwisho ya hukumu ya ghadhabu, kila goti litapigwa, hata shetani atakiri kwa kinywa chake ya kwamba hukumu za Mungu ni za haki na kweli.
Amen.
Mpendwa, ningependa kukujuza ya kwamba Mungu atafuti kukuhukumu. Mungu atafuti kukuangamiza. Mungu anatafuta kukupatia uzima wa milele.
Amen.
Mungu angetaka uweze kupitia hukumuni ili mtu asiwe na udhuru ya kukustaki, na kwake unapata uzima wa milele.
Amen.
Jambo lingine ningependa uweze kuelewa ya kwamba jina lako litakapoitwa mbele za hukumu, litakapofika faili yako itakapofunguliwa, shetani atakapokuwa ameweka mashtaka yake ya kwamba wewe utakuwa namna gani, na ikusoma kwamba ulikuwa ni mwenye dhambi, je, wakili wako ambaye ni Yesu Kristo atasimama ama atanyamaza? Ukimwamini Yesu Kristo atasimama kwa niaba yako kwenye hukumu kama advocate au wakili wako, na atasema ndio, Emery alifanya haya, ndio mwanafunzi wetu alifanya haya, lakini aliniamini, na aliponiamini haki yangu imekuwa yake.
Amen.
Bwana Mungu, ninamhitaji katika uzima wa milele. Hilo lawezekana kwako, hilo lawezekana kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Tuingie kwenye hukumu kama tumemwamini Yesu Kristo, hauna shaka, kwa sababu wakili wako na hakimu ni Baba wetu wa mbinguni, ambayo kwa yeye Yesu Kristo tunapata msamaha. Shetani naye pia atatoka pale akijua kwamba hukumu wake umewekwa na akingojea kadhabu na kupotea milele. Ni heri ufanye uamuzi wa kipekee, usifanye uamuzi wa kupotea ndugu yangu. Wokovu wako umerahisishwa. Mwamini Yesu Kristo upate kuhesabiwa haki, na matendo yake Mungu ataweza kukuhesabia.
Amen.
Hauna sababu ya kupotea. Mkubali Yesu na uweze kubarikiwa.
Amen.
Amen.